Penda kutambua uwepo wa mashehe zetu ambao wamefika. Nianze kutambua uwepo wa mheshimiwa shekhe wetu Sheikh Hassan Nyamwero akiwa hapa. Ni utambue uwepo wa shekhe wetu Sheikh mpendwa, kipenzi cha jamii, ambaye akisimama hapa mtaona kina mama wote wanaanza kuangukiana. Sheikh wangu Sheikh Bizimana Zuberi, so asikia anataja jina lake watu wote wanacheka, itabidi asiongei leo. Mnasemaje jamani? Ni utambue uwepo wa Sheikh wetu Sheikh Khamis Khamisi akiwa hapa. Ni utambue uwepo wa mgeni wetu ambaye binafsi kumuona tu nafsi yangu imetulia, maana kila nikizunguka kina mama wanasema mbona Sheikh afiki? Nawaambia subirini jameni, hata mimi nataka nimuone. Nimemuona tu kwenye misikiti, lakini leo tukae naye hapa. Sheikh wetu ameshaingia, Sheikh Jamaluddin Uthman yuko hapa na utambua uwepo wake. Allah kuhifadhini mashehe zangu nyote, na kazi hii mnaoifanza aiweke kwenye mizani ya mema yenu siku ya Kiyama, na atuweke miongoni mwa wale ambao watakaofaulu siku hiyo. Naam, muda huyu bila kukokota muda, nimkaribishe Sheikh wangu Sheikh Hassan Nyamwero aweze kuwasili hapa kwa dakika zake 20 aweze kuhadhiri.
لله الذي أمرنا بطاعته ونهانا عن معصيته، وعد الصالحين بجنته ومستقر رحمته، وتواعد العصاة بدار نقمته وزوال نعمته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له السيد المطاع، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إلى خير أمة وأتباع. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وأتباعه الأبرار. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye alituamrisha kunako kumtii na akatuonya akatukataza kunako kumwasi, yeye ambaye aliahidi wale wote watakaofuata sheria yake ipasavyo kwa kutekeleza amri zake na kuacha alichotukataza. Allah kawaahidi ya kwamba neema zake duniani kwao zitathibiti na kesho siku ya mwisho pepo itakuwa ndio mafikio yao. Allah tujalie tu miongoni mwa kundi hilo, Allahumma amin. Na kawaonya na kutahadharisha wale wote watakaokiuka kunako sheria yake kwamba neema zake duniani Allah ataziondoa na kesho siku ya mwisho moto wa jahannam utakuwa ndio mafikio yao. Allah, tunakuomba tutenge mbali sana na kundi hilo. Nakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kunako swala la ibada Allah hana mshirika, yeye mpweke mmoja ndiyo muumba na vyote vilivyobaki ni viumbe, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, nakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na hadithi na sahaba zake kiram takasifu na wote miongoni mwa wale tukofuata nyayo za mtume hadi siku ya mwisho. Allah, ninakuomba nijalie mimi na waumini wote tuwe miongoni mwa kundi hilo, Allahumma amin. Nakuhusieni ndugu zangu, bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja apambane na nafsi yake, au tafute ucha Mungu kwa hali zote. Ukiupata ucha Mungu utakuwa ya ngao zito, likikupata ukahitaji msaada wa Allah, Allah atakuwa tayari kukuitika. Ukiupata ucha Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atapanua fahamu yako. Kila utakapochangishwa kuna njia yake Allah utakuwa mwepesi kuitikia. Ukiupata ucha Mungu, Allah atakutunuku fahamu ya hali ya juu kiasi ambacho Neema aliyokupa utamshukuru kwayo, na ukimshukuru Allah ameahidi anazidisha. Mama zangu, kaka zangu, wazee wangu, nimeombwa niweze kufikisha katika dakika hizo zilizotajwa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie, tufungulie vifua vyetu sote, machache haya ambayo nataka kuyafikisha yaweze kueleweka. Kitu ambacho nilitaka kuwakumbusha ni kwamba kama tulivyoombwa na mashekhe wenzangu wapo watazungumza namna gani Muislamu anatakiwa ajikite, aishi kwenye zama za fitna. Wako wengi wataongea mashallah, ili isionekani tunarudilia rudilia yale, ingawa ni katika mlango wa kukumbusha. Nimeona pia igusane na mada ya kwamba namna gani Muislamu ili zama za fitna aishi vizuri, anatakiwa ajikite kunako kuridhika, kukubaliana, kutosheka na pale alipomweka Allah subhanahu wa ta'ala. Ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, kila mmoja ajipange, awe tayari kumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumchagua Mwenyezi Mungu ndiyo amwendelezee mambo yake. Allah akikusimamia mambo yako utafanikisha duniani na akhera. Binadamu ni dhaifu, na hasa inapokuwa wakati wa fitna imepamba moto, kutokana na udhaifu wa binadamu huwa unaweweseka, lakini ukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hautapoteza mwelekeo. Waweza ukachukizwa na jambo lakini likawa kwako ni kheri, na waweza ukataka ukapenda jambo lakini likawa kwako ni shari. Ukijiuliza kwa nini iwe hivyo, Allah alishajibu, anasema wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi na nyinyi hamtambui. Allah akikujalia ukamcha yeye ukaupata ucha Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa faraja, atakupa riziki katika njia usiyozitambua, na ukimtegemea Mwenyezi Mungu kweli kumtegemea atakutoshelezea, na kile alichopanga Allah ni lazima kiweze kutokea. Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndiyo mpangaji wa kila kitu. Mama yangu, dada yangu, ninakuhusia yafuatayo kwenye zama za fitna. Jaribu ulee mtima wako, ileye nafsi yako kwa mazingatio yafuatayo. La kwanza, tambua jema ya kwamba wakati wowote utamweka Allah mbele kunako mambo yako, ukweli wa kumweka mbele, ukajisalimisha kwake, ukweli wa kujisalimisha. Mambo matatu muhimu kwenye maisha yako, likitokea lolote katika hayo utafahamu ukweli wa kufahamu. La kwanza, utatambua vyema anna kulla ta'khirin huwa khair. Unapofanya sababu, umejikita, umejipanga, unataka ufikie kwenye jambo lako fulani, lakini hukulifikia kwa wakati ule unaolitaka, utatambua ya kwamba kuchelewa kulifikia kwako ni kheri, kwa sababu anayekupangia ni Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe ni binadamu, ni kukubaliana na kile alichokipanga Allah. Na vile vile utatambua na kuelewa ya kwamba kila unapong'ang'ania kitu, mara ya kwanza unafeli, mara ya pili unafeli, na ndio kiko ndani ya akili yako. Unafanya istikhara, unafunga mchana, unasimama usiku, unamwomba Allah, lakini pamoja na hivyo kuna wakati inatokea kinyume, haulifikii. Dada yangu, kaka yangu, likikutokea elewa kwamba hiyo ni nusra yake Allah kwako. Yawezekana ile unaloshupalia wakati wake bado kupangia Allah, yawezekana ile unaloshupalia pengine si kheri kwako. Ahsinu dhanna birabbikum ya ibadallah, katuhusia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mzanieni Mola wenu vizuri, tumzanie Mola wetu vizuri. Anachokuchagulia Allah hawezi kukuchagulia kibaya wala kibovu. Na Mtume akasema washarru laisa ilaik, shari haitoki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Likitupata lalopata sababu ni sisi au kwa yale tuliyochuma kwa mikono yetu. Ukijikita ukafanya sababu zote ufikie kwenye malengo, kisha ukapata, ukikosa kabisa, ukapata hasara ndani yake, Utaelewa ya kwamba hapa kuna somo amenipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utajipanga nyuma ili uweze kulikosoa. Ninakuhusia muweke Allah awe dereva wako katika mambo yako. Allah akiwa dereva wako, utaishi kwenye dunia hii ukiwa na nafsi yenye utulivu isiyokuwa na hofu na uoga kunako mustakbali, kunako future yako, kwa sababu utaamini ya kwamba future yako iko mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iko kwenye usalama, na Mwenyezi Mungu hasondekwi, na Mwenyezi Mungu hasondeki, na Mwenyezi Mungu hafanyiwi ghishi. Na ukishaliamini hilo, hautajutia lile lililopita uliolikosa, kwa sababu utaamini akutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wote nafsi yako utaiweka karibu na dunia, ukaitanguliza dunia, nafsi yako ikafikiria dunia sana, basi jiandae kuyapata maumivu yaliyokuwa makubwa, kwani dunia ni jumba ya mitihani na majaribio. Sio kila unachokitaka utakifikia kwa wakati unaotaka. Na wakati wote nafsi yako utaiweka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukamzania Allah vizuri, ukamwabudu Allah vizuri, kila kwenye shida ukakimbilia kwake, utapata utulivu ndani ya nafsi yako. Ninakuhusia itafutie nafsi yako njia iliyokuwa nzuri, ili kesho mbele ya Mwenyezi Mungu uweze kufanikisha. Na vile vile wakati wowote Allah atakujalia ukatambua ya kwamba mambo yote yanayotokea mbinguni na ardhini yako mikono yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaelewa haya yafuatayo. Fungua kifua chako mama yangu, kaka yangu. La kwanza utaelewa kwamba fama shaa Allahu kana wama lam yasha lam yakun. Utaelewa kwamba anachotaka Mungu kiwe kinakuwa, na kile asichotaka kisiwi hakiwezi kuwa. Wa anna ma kana lahu fasayatihi wa in aba nnasu ajma'un. Na utatambua vyema la pili ya kwamba kile ambacho Allah amekuandalia wewe, amekuandikia wewe, akataka wewe ukipate, wallahi thumma wallahi kitakufikia tu, hata kama binadamu wote watakuwa hawataki ukipate. Na utatambua ya kwamba kile ambacho Allah hakukuandalia, hakukuandikia, hata watu wote wakakusaidia, hata ukamiliki unayomiliki katika uwezo wa kimali na katika uwezo wa kipesa na katika uwezo wa cheo, hautokifikia maadama Allah Subhanahu wa Ta'ala hakukuandikia. La tatu, utatambua na kuzingatia kwamba wa anna ma madha fat, yaliyopita yamepita na kamwe hayawezi kurejea tena kwako. Usiumize akili yako na nafsi yako kufikiria kwa yale yaliyokuumiza katika yale yaliyopita, lakini uzingatie siku yako hiyo ambayo uko hai na uko na akili timamu, yale unaweza kuyatekeleza yatekeleze pindi afya inakubali na akili yako bado ni nzima, na uamini ya kwamba anna mustakbal ghaibun la ya'lamuhu illa Allah, na ya kesho yajayo ni ghaib, hakuna kiumbe hata mmoja anayejua isipokuwa muumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukielewa hayo, zingatia haya nayokueleza dada yangu. Uhai wa binadamu ni siku tatu peke yake, hakuna ya nne. Jana ilishapita na hitorejea, na leo na ndiyo siku ya hatari sana kwako, na kesho hakuna ajuaye itakavyokuwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninakuhusia, zingatia hayo niliyokuambia, na utangulize katika kizazi chako na katika maisha yako, utie msingi kunakokuwa umejengeka kunako nguzo tatu muhimu. Ukiweza kuujenga msingi huyo, nyinyi mnaita fondation Kifaransa, inkingi neni umusinge, uchushira kwa inkingi zitatu, utie fondation tatu kunako maisha yako, koloni tatu, wallahi thumma wallahi, ukiyaweza utaishi kwenye hii dunia haumlaumu mtu hata mmoja. Hakuna maswala ya kurushiana ndege, hakuna maswala wewe ndio sababu, hakuna maswala ningefanya hivi ingekuwa hivi. Lakini utaishi likitokea lile alikukuridhisha, unasema qaddara Allahu wa ma shaa faala, amepanga Mwenyezi Mungu Na hakutaka nikipate, basi kimetokea. Kwa hiyo ukishatia msingi wako, tia koloni ya kwanza kama alivyotuhusia masalafu saleh, waja wema waliotangulia. Ya kwanza koloni kubwa, kila siku tunasali, iwe sala ya sunna ile ya faradhi, hatumalizi rakaa isipokuwa tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndio tunakuabudu na wewe peke yako ndio tunakutegemea. Kwa hiyo msingi wa kwanza, husnu tawakkul fima lam yanal. Unapokuwa unatafuta unayotafuta, mtegemee Mola wako ukweli wa kumtegemea. Isikutokee ukategemea nguvu zako za afya, zina mwisho. Isikutokee ukategemea cheo chako, huwa kinakwisha. Isikutokee ukategemea uwezo wako, huwa unakwisha. Isikutokee ukategemea marafiki zako karibu, kuna wakati wanakuacha. Isitokee hata mara moja ukategemea utaifa wako, mbele ya Allah hautaulizwa hilo. Lakini vile unavyosema wa iyyaka nasta'in, mtegemee Allah ukweli wa kumtegemea. Ukimtegemea Allah, wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, atakayemtegemea Mungu kweli wa kumtegemea Allah ameahidi atamtoshelezea. Allah tujalie tu miongoni mwa hao, Allahumma amin. Kisha koloni ya pili, husnu ridha fima qad nal, jitahidi sana utosheke, urizike, ukubaliane na hicho ulichokipata. Dada yangu, unapoamka asubuhi ndani ya usingizi, ukishtuka tu kwa sababu yoyote, iombe dua hata ikiwa Kiswahili. Namshukuru Mola wangu ambaye amenirejeshea uhai baada ya kuwa alikuwa amenifisha ndani ya usingizi, na kesho siku ya mwisho atatufufua yeye, kwa sababu wakati ule umeamka, kuna wengine labda wamelala, wataamka siku ya Kiyama. Ukinywa maji yakateremka, mshukuru Mola wako, kwa sababu kwenye dunia yupo tu mwingine haumjui, lakini Allah anamjua. Maji hayo hayo kusema ayanywe, labda yanapitishwa kwenye drip au kwenye serenge kusema ingie kichwa kinywani. Ukila chakula mshukuru Mola wako, kwa sababu kwenye dunia wako wengine wanakihitaji wakipati. Na vile vile unapokuwa umelala ndani kwako, sawa ni nyumba unayopanga au kwako, mshukuru Mola wako, kwa sababu kwenye dunia kuna wengine wamelala barabarani na pengine ni bora na ni wacha Mungu zaidi yako. Allah anapokupa rizika na hicho ambacho unacho, anasema Mtume Muhammad sallam, idha aradta an tashkura ni'mata Allahi alayk fanzur aman dunak, ukitaka kushukuru neema ya Allah, ukitaka kujua kama Allah amekuneemesha, watizame, wachunguze, wahesabu wale ambao wamewashinda. Usijitimanishe na wanaokushinda. Ukijitamanisha na wanaokushinda utahisi kwamba labda Mungu amekuonea. Hasha lillah, Allah hamuonei mtu. Msingi wa pili, rizika na hicho alichokupa Allah. Na msingi wa tatu, husnu sabri ala ma qad fat. Umefanya sababu, umetaka jambo haukulifikia, zidisha subira, zidisha subira kwa kile ambacho haukupata, maadama dereva wako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapanda ndani ya basi, dereva tuna wakati fulani hatujui ni nani anaendesha basi, lakini tunaamini tutafika tunakoelekea. Na tunapokuwa tumepanda kwenye ndege, mara nyingi pilot hatumjui, lakini tunaamini kwamba tutafika kwenye destination. Na wale wanaopanda kwenye safina ndani ya bahari, na bahari haina mti, haina mlima, lakini captain wanaamini yumo, wanajua tutafika. Sasa watu wa tauhid tunaamini kwamba Allah yupo halali, la ta'khudhuhu sinatu wala naum, halali, hachukuliwi na usingizi mdogo wala mkubwa. Kwa nini tusiamini ya kwamba atatufikisha kule ambako tunakohitaji kufika? Namaliza, dakika zangu zinakwisha, lakini ninakuhusia nikikuambia kwamba ishi maisha yako kama inavyokuhimiza dini yako. Usiishi kama wanavyotaka binadamu wenzako. Usipumbazwe sana na maneno ya binadamu. Usipumbazwe sana na vikao ambavyo ndani yake hamna kheri, bali uzingatie kwamba wakati wako ukifika utakufa peke yako na utazikwa peke yako na utasimama mbele ya Mola wako peke yako na utajitetea ukiwa peke yako. Siku nzito, siku ambayo tafaulu akija mbele ya Allah na moyo uliokuwa msafi. Binadamu sio wema kamwe. Maumbile alituumba Allah, binadamu sio wazuri, ila man rahima rabbi, isipokuwa wachache ambao Allah amewarehemu. Watakuwepo tu wachache. Alkhairu ma zalat fi ummati Muhammad, khairi itakuwa ipo tu katika umma, hata kama watu wote wakachafuka, atakuwepo mmoja au wawili au wachache anawajua Allah, ambao watakuwa wako kwenye njia iliyokuwa nzuri. Allah tujalie tu miongoni mwa hao. Ukiyazingatia haya, ili ujue kama binadamu sio wema, unaweza kuwa mwaminifu kwa wenzako lakini wakakusaliti, na unaweza kuonyesha upendo kwa wenzako lakini wakakuchukia na wakakupuuza, na unaweza kuwa mkweli kwa wenzako lakini ukadanganywa, na unaweza kuonyesha hisia za kweli kwa wenzako lakini ukasondekwa. Ndiyo dunia ilivyo, na hasa inapofikia kwenye zama hizi za fitna. Usia wangu kwako ni ule ule alituhusia Allah na akatuamrisha akasema, fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jipange, ujenge uhusiano wako mzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ujitahidi kwa kumalizia, uzingatie haya ambayo ninayatamka ili niwapishe wengine, uwatizame wale ambao wako karibu na wewe, kwa sababu maumbile ametuumba Allah, hakuna binadamu anaishi peke yake. Hata ukienda ukaanza sehemu kujenga nyumba mwenyewe, atakuja wa pili na watatu atajenga jirani yako, kwa sababu kimaumbile binadamu anapenda aishi sehemu pako binadamu wenzake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil, mwanadamu huathirika na mwenendo na tabia za swahiba wake, za jamaa yake wa karibu. Kila mmoja amtazame nani anastahiki kuwa rafiki yake wa karibu, hasa kwenye zama hizi za fitna. Allah tujalie tupe warafiki wazuri, na tujalie tuwe warafiki wazuri kwa wenzetu. Utawajuaje? Ukimpata rafiki ambaye anakunasihi pindi umekosea, huyo ni rafiki mzuri. Ukimpata rafiki ambaye anakuhusia kumcha Allah, huyo ni rafiki mzuri. Ukimpata rafiki ambaye ukighafilika kunako ibada na kuzindua, huyo ni rafiki mzuri. Ukimpata rafiki mzuri, usikubali akutoke karibu, kwa sababu wengi leo ni waongo. Kumpata rafiki wa kweli ni kujaliwa. Na vile vile ukiona Allah amekujalia waliosogea karibu yako ni watu wema, kama walivyokaa mashehe zetu hawa tunawazalia hivyo, basi ujue kwamba Allah anakutakia kheri. Akikutakia kheri anakusogezea karibu yako watu waliokuwa wema. Na ukiona Allah amekuamsha usiku, umelala hauna programu yoyote ya kusali sala ya usiku, lakini ukajikuta tu umeukosa usingizi kwa moja miongoni mwa sababu, alafu kwenye akili yako ukasema nisikosi yote, acha nisimame nisali japo rakaa mbili. Tambua vyema kwamba Allah kuna kile anataka kukupa, amekushtua ili uweze kutumia fursa hiyo uweze kumwomba. Na ukiona Allah amekujalia umekidhi mitihani, matatizo ya mwenzako hata kwa kitu kidogo, basi elewa kwamba Allah hatakuacha pindi utakapopata matatizo, na wewe atakustiri na atakuokoa. Na la mwisho kabisa, ukiona Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia umemkumbuka, kila saa unamtaja, kila ukitoka unataja jina lake, kila ukikaa unataja jina lake, kila ukivaa nguo unataja jina lake, kila ukivua unataja jina lake. Wallahi thumma wallahi, fa'lamu annahu yuhibbu, tambua kwamba Allah anakupenda, na Allah akikupenda, Allah tunakuomba tupe mapenzi yako ya Rabbi. Allahumma inna nas'aluka hubbuk wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. Allah tunakuomba tupe mapenzi yako na utujalie tuyapate mapenzi ya wale unaowapenda, na utujalie Rabbal Alamin tutende matendo yatakusogeza kunako mapenzi yako. Allah akikupenda atakuteza nguvu, na akikuteza nguvu atakunusuru, na akinusuru kila wakati unafanya mambo yako atayasimamia Na akiyasimamia utafaulu kwenye dunia yako kabla akhera, na pale utakapomwomba dua atakuwa tayari kuipokea. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atulinde pindi tunapokuwa tunapitia kwenye mitihani. Dawa ni nini? Tutafute uchamungu, tushikamane na uchamungu ili uje utuwee ngao wakati wote tutakapoguswa. Dunia ni darul ibtilai wal imtihan, dunia ni nyumba ya majaribio na mtihani. Huwezi ukaishi duniani katika hali moja, haiwezekani. Zitakuja tu nyakati utaumwa, zitakuja nyakati utakuwa na krizi, utakuwa na stress, unahitaji kiliwazo. Msogelee Allah na sana mtaje Mwenyezi Mungu mara nyingi, fanya dhikri. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Mtakapofanya dhikri sana, nafsi zitapata utulivu. Allah tulindie imani zetu ya Rabbi. Uislamu uliotupa bila juhudi, Mola wetu tunakushukuru, tuthibitishe kwenye Uislamu huyu mpaka atakapoondoka dunia. Tupe mwisho uliokuwa mwema ya Rabbal Alamin, usitufishe isipokuwa umeturidhia, na utujalie sote Waislamu pepo ya Firdaus iweze kuwa ndio mafikio yetu siku ya mwisho. Allahumma amin, amin, amin.
Dini ya wategemea kuja kuitumikia, na hilo twashuhudia mnavyotekeleza.
Jazakallah.
Dini ya wategemea kuja kuitumikia, na hilo twashuhudia mnavyotekeleza.